Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mantix AK.
Mantix. Bwana mi Mantix bwana nilimfuata nyumbani kwao Magomeni na niliona mazoezi yake yako vizuri na hata watu ambao walikuwa wanamcoach, mnasema hivyo si ndio ndugu zangu? Walikuwa nao ni watu wa mazoezi, ni watu ambao wana experience kubwa kwenye boxing. Imekuwaje pale kwenye mechi mambo fulani yametokea katikati, while performance tuliona ilikuwa ni ya moto. Imekuwaje umepoteza?
Aliyetupoteza ni refa ndo aliyotushinda. Yaani aliyeshinda refa sio bondia.
Ah, refa. Ah, okay. Sio bondia ni refa.
Refa ndo aliyoshinda.
Kwa refa ndo amefanyaje?
Aliyoshinda majaji walioshinda
Oh. Okay, majaji. Lakini mimi na imani kwamba ili pambano kwako ilikuwa ni la kawaida sana.
sana.
Si ndio? Anyway, next time unajiandaa vipi? Kwa sababu bado PMBet Ngumi Kitaa inaendelea kila siku na siku.
Tuombe uzima. Tuko pamoja, tutakutana tena. Sababu mimi kazi yangu kupigana. Mantix maana yake kupigana ndio niishi. Na kupigana yenyewe kwenye ulingo, sio mtaani. Kwa hiyo tutakutana tena, Mungu atajalia, ukweli utajulikana na utaonekana.
Tutakutana tena. Nakubali sana. Hongera sana pia.
Thank you.
Tajiri, mambo vipi?
Yes. Bila kweli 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 kabisa, kweli kabisa.
Nakusubiri wewe. Okay. By the way, kafanya vizuri sana kijana kwa nafasi yake, lakini anasema kwamba kama kuna vitu fulani vilikuwa vijakaa sawa. Ni kweli anachokisema hapa bondia?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, fight ilikuwa nzuri lakini kiukweli hatukutendewa haki kwa sababu watu wote wameona, mwenyewe ulikuwepo. Mechi tumecheza, tumepambana na game kama watu walivyoiona, lakini matokeo kama haya sisi wachezaji yanatuumiza vichwa. Kwa sababu gani? Sisi wote wa Tanzania, hamna bondia kutoka labda nchi fulani, ilikuwa watende haki, lakini matokeo tumeshinda sisi, anapewa mtu mwingine. Kiukweli natuumiza sisi mabondia. Hatuna tunachokipata kwenye hizi fight ndogo. Sisi tumecheza mechi kubwa nyingi, tunaenda nje kucheza.
Kwa hiyo tuna ushauri kwamba hapo tuna ushauri watende haki majaji.
Watende haki. Watende haki, yani watende haki kwa sababu gani? Wanatukatisha tamaa. Hakuna ninachokipata katika hizi fight ndogo. Umeona eh?
Yeah.
Tunajitoa katika hali na mali kupambana kuitetea Tanzania yetu, lakini mechi za ndani zinatuvunja nguvu. Nakuta bondia promoter sio bondia wake unapata matokeo kama hivyo, akupi mechi anampa mpinzani. Sasa hiyo inachosha kwa sababu watu wameona, watu wote wanashangaa, mashabiki wote wanashangaa, sio kitu cha kweli. Bondia akacheza vizuri kapata matokeo, lakini majaji wamempa mpinzani.
Okay. Milo nimelipokea. Ndugu yangu, nawe una lolote la kusema hapa?
Mi nalo kwamba ushauri wangu kwa majaji na marefari, kwa sababu wajaribu sana kutenda haki, na kila siku huwa sisi kama makocha huwa tunasema hiyo, hata tukiwa kwenye vikao tunasema mi kama kocha, mi ni kocha, kwa lazima niwe na upande wangu na vile vile niwasaidie na marefari kwamba wajifunze kutenda haki.
Una ushauri gani pengine? Kocha kama kocha.
Sio bondia huyu amefanya vizuri anapata ushindi, zeni wanampa bondia mwingine. Bondia wangu ameshinda, watu wote wameona kwamba fight, wameona mtu anapigwa kabisa ngumi kweli, anayumba, anafanya hivi, lakini mwisho wa siku anapewa mtu mwingine. Kwa hiyo marefari, majaji wajaribu kujifunza kuangalia hii zeni siku nyingine na siku nyingine next isitokee vitu kama hivi. Sio vizuri kwa sababu bondia anafanya vizuri, anajituma, anafanya mazoezi mwezi mzima, miezi miwili. Sasa zeni mtu anakuta magumu kula mwisho wa siku anakuja kama hivi.
Na mazoezi yenu yanakuwa magumu, mmejinyima kula saa nyingine uzito.
Sasa bondia anakata tamaa, lakini si kama kwa ushauri, kama si kama kocha lazima niwaambie majaji na marefari wajitahidi sana kuangalia hili.
Mimi nimekuelewa bwana kocha. Au nyinyi wenzangu mna lolote la kusema labda pengine?
Mimi nasema tu hongera kwa mabajaje na marefa kwa hiyo kazi yenyewe wanaendelea kufanya. Wanasubiri mpaka siku mazari tafikiaka mmoja lingoni ndio atachaka hiyo mchezo yao.
Wakongo wewe.
Hongera kwa mi wa Mungu.
Aweso Mkongo wa Mungu.
Wa Mungu ndio.
Okay.
Kwangu naishia hapo.
Okay. Shukrani sana. Ulikuwa unasemaje hapo champion?
Kingine ni mshukuru baba zangu Bantu na wote walionisupport.
Okay.
Yeah.
Na watu wa Magomeni.
Yeah, wote.
Bwana champion hapa anasema yeye anashukuru sana na ameyapokea matokeo, lakini pia tumepata ushauri hapa kwa champion na kwa kocha kwamba marefa pamoja na majaji mwe mnaangalia pande zote mbili, nani anayefanya vizuri ili aweze kutendewa haki, au sio ndugu zangu? Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Tupo live kabisa kupitia PMTV, mapambano bado yanaendelea. Nenda sasa hivi YouTube kuweza kutazama.